Leo ni Jumamosi ya tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka 2016. Natumai hujambo kabisa mtazamaji wa Clouds TV. Nikukaribishe sasa katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tunaanza na habari Tanzania. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameitaka halmashauri ya jiji la Arusha kuacha kuwatoza kodi wafanyabiashara wadogo wadogo wanaotembeza bidhaa zao mikononi. Aziz Kindamba yuko mkoani Arusha, ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa na Joyce Shebe.
Huu si msafara wa pikipiki zikiwa katika maandamano, bali hawa ni vijana wa bodaboda jijini Arusha wakimpokea Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim tayari kuongea na Wanaarusha. Mara baada ya mapokezi hayo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, Waziri Mkuu Majaliwa akazungumza na wakazi wa jiji hilo kwa kuiagiza halmashauri ya jiji hilo kuacha kuwatoza kodi wafanyabiashara wadogo wadogo wanaotembeza bidhaa zao mitaani.
Mtu anatembea na ndizi 100 ziko kwenye beseni za shilingi 1000, unamtolea 200, unamuua huyu. Nendeni mkarekebishe maeneo hayo, biashara zile ndogo ndogo za mchichinga anatembea humu humu humu. Hawa wafikirieni kwenye kodi.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amemwagiza mkuu wa mkoa wa Arusha kufuatilia suala la wamiliki wa magari aina ya Noah kuzuiwa kwenda umbali mrefu.
Hebu kesho kutana na viongozi wa Noah, mkae ofisini muone zile ruti zao zile, waende wafanye biashara hawa, wapate hela, walipe madeni yao. Kama kuna jambo la kujadili, mjadili kwa pamoja, vijana wapate biashara yao, wapate fedha, wafanye mambo yao.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo na mbunge wa viti maalum Catherine Magige walipata wasaa wa kuzungumzia kero mbalimbali za wananchi katika jiji hilo.
Na sisi tumekubaliana kwenye mkoa wa Arusha hakuna biashara ya siasa. Tulifanya siasa 2015, mkachagua mle wachagua, sasa hivi ni kazi tu. Yoyote ambaye anataka kufanya kazi na sisi tutamuunga mkono bila kujali anatoka chama gani.
Hakuna maji Kilombero, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunajua mkuu wa mkoa alienda pale akatoa agizo maji yapelekwe Kilombero, lakini mpaka sasa hivi wananchi, wafanyabiashara maskini waliojiajiri Kilombero wana tatizo la maji.
Waziri Mkuu Majaliwa yupo katika ziara ya kikazi mkoani Arusha, ambapo mapema asubuhi ya leo alipata wasaa wa kutembelea viwanda vinne vilivyo katika mkoa huo sambamba na kukabidhi pikipiki zaidi ya 200 kwa vijana zilizotolewa na wadau wa maendeleo mkoani humo.
Baada ya kutoka mkoani Arusha, na sasa tuelekee mkoani Mara ambapo nchi za Tanzania na Kenya zimeungana pamoja kwa lengo la kupinga na kudhibiti vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo ukeketaji, ikiwa ni baada ya baadhi ya watoto wa kike kutorokea nchi jirani ya Kenya kwa ajili ya kufanyiwa vitendo vya ukeketaji, huku wengine wakitoka nchi ya Kenya kuja Tanzania kufanyiwa vitendo hivyo wakiwa na lengo la kutojulikana katika jamii zao. Taarifa ya Karoli Jacob kutoka Tarime inasomwa hapa na Haris Kapiga.
Baadhi ya mabinti ambao wameweza kuepuka mila na desturi za Kikurya na kunusurika katika suala la ukeketaji licha ya kulazimishwa na wazazi wao, wanatoa wito kwa jamii.
Ambao wameshakeketwa wanaambiwa wasife na maisha ila waendelee, na pia ambao wale wanatarajia kukeketa waache, kwa sababu ukeketaji una madhara.
Ukeketaji ndio unachangia ongezeko la ndoa za utotoni, kwa sababu katika jamii yetu ya Kikurya mtoto akikeketwa, hata ukiwa na umri wa miaka 13 umeshakuwa, kwa hiyo wanakuozesha.
Je, ni kwa nini baadhi ya makabila yameendelea kukumbatia mila hii potofu ya ukeketaji? Huyo hapa ni mmoja wa wanawake wanaojihusisha na vitendo hivyo wilayani Tarime mkoani Mara, maarufu kama Ngariba, anaeleza.
Mwaka 2014 wazee wakakataa usichanje tena watoto. Tukafika tukaanza kufanya nini? Tukachanja tena, tukaanza kupaka unga.
Aidha, Clouds TV haikuishia hapo.
ambapo imezungumza na katibu wa wazee wa mila katika koo 13 za kabila la Kikurya, ambapo wamethibitishia serikali na jamii kuwa kwa sasa hawatakeketa watoto wa kike bali watawapaka unga usoni kama ishara ya kutimiza desturi za kabila hilo.
Upande wa ukeketaji tulielimisha jamii, wakatukubali, tukaanza zoezi la kupaka unga. Zoezi hilo tumelianza mwaka 2004.
Nao baadhi ya wazee wa mila kutoka katika koo za Wantibaru wao wameunga juhudi za serikali na mashirika yanayopinga vitendo vya ukeketaji kuwa hawatobadilisha makubaliano kati yao.
Na sisi ndio tulikuwa tunataka hivyo utaratibu polepole. Pengine miaka mingine pengine hao jamii itasema mbona sasa hao hawakikitwi, watamaliza itakwisha yenyewe.
Andrew Sata ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Tarime Rorya amezungumza na Clouds TV na kutoa msimamo wa jeshi hilo.
Binti amekeketwa, yaani kinyume na maelezo ya wazee wa mila, hatua za kisheria zitachukuliwa kama sheria inavyosema kifungu 169 kifungu A cha kanuni ya adhabu.
Mila potofu lazima tuendelee kuzipiga vita. Shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO liko mbioni kukamilisha miradi mikubwa ya usambazaji wa umeme katika jiji la Dar es Salaam na baadaye nchi nzima. Taarifa zaidi na Jacqueline Kombe.
Akizungumza katika ziara maalum ya waandishi wa habari kukagua hatua zilizofikiwa katika ujenzi wa vituo hivyo kikiwemo kituo cha Muhimbili, kituo cha Sokoine kilichopo katikati ya jiji la Dar es Salaam, kituo cha Ilala na kituo cha Mikocheni, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Injinia Felchesmi Mramba anaeleza gharama za miradi.
Uwekezaji unaofanywa na serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika sekta ya umeme ni uwekezaji mkubwa sana, na uwekezaji huu unaenda sambamba na lengo la serikali la kuifanya nchi kuwa nchi ya viwanda. Nchi inaweza kuwa nchi ya viwanda kama kuna uwekezaji kwenye umeme. Na ndugu zangu, uwekezaji kwenye umeme haimaanishi uwekezaji kwenye generation peke yake. Uwekezaji kwenye umeme ni uwekezaji kwenye mifumo yote: uzalishaji, usafirishaji na usambazaji.
Mbali na hilo, Injinia Mramba amesema ili dhana ya Tanzania ya viwanda iweze kufikiwa ni lazima nishati ya umeme ipatikane kwa uhakika kote nchini na kwamba serikali imefanya uwekezaji mkubwa utakaokamilika mwaka 2017.
Bilioni karibu 77. Karibu bilioni 77. Ilikuwa ni 76 nukta 76.6 hivi. Ndio thamani hasa ya mradi. Kwa hiyo ni almost 77 billion fedha za Tanzania ambazo zinajumuisha fedha za kwetu hapa.
Katika kuelekea katika matumizi ya kisasa ya teknolojia, shirika la umeme nchini litaweza kutambua na kuwasimamia kikamilifu wateja wake kwa kutumia mitambo ya kisasa ambayo itawawezesha wataalamu wa shirika hilo kuwaona wateja wao na kujua matatizo yao wakiwa ofisini badala ya kwenda eneo la mteja. Ujenzi na ukarabati wa vituo hivyo vya kusambaza umeme umezingatia teknolojia za kisasa chini ya ufadhili wa nchi ya Japan na Finland.
Kwa hali hii tuna imani hata lile tatizo la kukatika katika mara kwa mara umeme huenda likawa historia katika nchi yetu ya Tanzania. Serikali imewataka wanasheria nchini kuhakikisha wanawaelimisha wananchi kuhusu sheria ili kuwawezesha kufahamu sheria pamoja na haki zao na kuepusha migogoro isiyo na tija. Tupate taarifa zaidi.
Kutokujua sheria ni moja ya sababu kwa watu wengi kupoteza haki zao za msingi, hali inayopelekea migogoro na athari katika jamii. Ili kukabiliana na hali hiyo, serikali imewataka wanasheria kutoa elimu kwa wananchi juu ya sheria na haki zao. Akizungumza katika mkutano wa utoaji huduma ya msaada wa kisheria ulioandaliwa na Chama cha Wanasheria Tanganyika TLC, mkurugenzi wa huduma za kisheria kwa umma Wizara ya Sheria Justus Mlokozi anaeleza.
Wanachotakiwa kukizingatia ni kutoa elimu kwa umma kuhusu kuzijua sheria na vile vile kujua haki za mtu binafsi au na watu wengine kwa ujumla wake. Kwa hiyo tumeomba vile vile nalo hilo walizingatie, wasifikirie zaidi kuchukua kesi kwenda mahakamani kumtetea mtu, lakini wafikirie vile vile kuwafundisha Watanzania wenzetu sheria na haki zao.
John Seka ni rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika anabainisha walichokiona katika mradi wa utoaji huduma za kisheria kwa wananchi.
Eneo moja kubwa ni kuhusu ardhi. Ardhi imekuwa ni changamoto. Wananchi wengi wamekuwa na matatizo makubwa sana kuhusiana na masuala ya ardhi na wamekuwa wakijaribu kutafuta haki zao.
Baadhi ya wananchi waliohudhuria mkutano huo wamezungumza na Clouds TV.
Msaada wa kisheria uendelee sana na uendelee kudumu ili watu tupate msaada wa kisheria zaidi ambayo sisi tusiojua sheria asilimia kubwa.
Nilikuwa na matatizo ya mirathi ya babangu, kwa hiyo nimekuja kuomba msaada kwa wanasheria wanisaidie.
Mkutano huo wa utoaji huduma ya msaada wa kisheria umefanyika hii leo katika viwanja vya Biafra jijini Dar es Salaam na kuwakutanisha wanasheria na wananchi wenye uhitaji kisheria.
Hiyo ilikuwa ni taarifa yake Gwalugano Mwakalobo. Migogoro mingi ya ardhi imetajwa kuchangiwa na uhaba wa wataalamu wa ardhi, hali ambayo husababisha maeneo mengi kutopimwa na kuto kuwekwa kwa mipaka baina ya watumiaji wa ardhi. Rahel Chizoza ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Jacqueline Kombe.
Wapo waliopoteza mali na mifugo yao huku wengine wakipoteza ndugu zao kutokana na migogoro ya ardhi. Hiyo ni miongoni mwa migogoro ya ardhi nchini iliyosababisha uharibifu wa mali inayotajwa na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Ardhi Profesa Idrisa Mshoro kuwa inachangiwa na uhaba wa wataalamu wa ardhi.
Kutasaidia katika kuongeza nguvu kazi. Mojawapo ya changamoto ya hilo ambalo umelisema ni pamoja na kuwa na uhaba wa wataalamu katika maeneo mengi.
Ikiwa ni katika mahafali ya Chuo Kikuu cha Ardhi, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mhandisi Stella Manyanya amesema upungufu huo unasababisha maeneo kutopimwa na kuwataka wataalamu wa ardhi wanaohitimu kutimiza wajibu wao.
Miji yetu mingi inakuwa bila upangaji maalum, lakini sio katika miji tu, hata vijiji. Vijiji pia vinahitaji kusaidiwa, lakini pia kupanga maeneo ambayo yako kimkakati yanayoweza kusaidia hata katika uwekezaji, kuwa na utaratibu maalum na hivyo kuondoa visingizio vya aina mbali.
Kwa upande wao wahitimu chuoni hapo nao wakaeleza namna watakavyotumia taaluma yao kwa manufaa ya taifa.
Tumejipanga kwenda kupambana na mambo haya ya migogoro ya ardhi kwa kufata sheria za nchi na kufata utaalamu wetu kama tulivyofundishwa darasani.
Iwapo wataalamu wote watazingatia matumizi ya taaluma zao hasa katika sekta ya ardhi, migogoro itapungua kwa kiasi kikubwa.
Imeelezwa kuwa uchumi wa viwanda hauwezi kustawi hapa nchini endapo masomo ya maarifa, ubunifu pamoja na sayansi hayatazingatiwa kuanzia katika ngazi za chini za elimu. Doto Bahemu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Lilian Mwasha.
Pamoja na mateso mengi aliyoyapitia huku akipewa vitisho kuachana na dini yake, bado alikaza moyo na hatimaye aliyashinda majaribu. Hiyo ni sehemu ya mchezo wa kuigiza ulioonyeshwa na wanafunzi wa Mikocheni Islamic Nursery and Primary School katika mahafali ya darasa la 7 ya awali shuleni hapo. Profesa Hassan Mlawa ambaye ni mhadhiri na mtafiti katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ametumia mahafali hayo kutoa wito kwa shule mbalimbali kutilia mkazo maarifa pamoja na sayansi.
Uchumi wa viwanda ili viendelee, tujenge viwanda endelevu na vinavyozalisha, lazima tujenge taaluma na uwezo wa teknolojia za viwanda ili tufike huko.
Kwa upande wake, Dr. Mohsin Masud ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Amana Tanzania ametoa wito kwa serikali kuweka mfumo wa elimu utakaotengeneza misingi ya uwajibikaji na uadilifu.
Kwenye taasisi yoyote utakayokuwa unafanya kazi, ukiwa wewe ni mtu ambaye ni responsible na mtu unayezingatia maadili, kwa namna yoyote ile utapiga hatua.
Clouds TV imezungumza na mwalimu na mtaalamu katika shule hiyo ambaye amesema ana imani na serikali ya awamu ya 5 katika kusimamia elimu bora.
Na imani kwamba huko wanakokwenda watakwenda katika shule nzuri zaidi, Kwa maana shule sasa naona hata za kata zinaendelea kuimarika siku kwa siku.
Serikali yetu haina dini, lakini mtu individual ana dini. Sasa basi watoto na wenyewe wajengwe hivyo hivyo.
Na shule nyingi kongwe nchini zimekuwa zikikabiliwa na changamoto ya uchakavu wa miundombinu ikiwemo shule ya sekondari Ujiji iliyopo mkoani Kigoma, hali ambayo huchangia wanafunzi kushindwa kufanya vizuri kama anavyoeleza mkuu wa shule hiyo Pasco Busongo.
Unakuta kuna watoto wanaohitaji labda kusoma masomo kama vile wasome kompyuta, kwa unakuta wanaama wanaenda shule ambazo zinahitaji, kunakuwa na mahitaji kama hayo ya kompyuta. Mojawapo unakuta mazingira akiwa hivyo, kwa unakuta shule inakuwa na tatizo la kutopata wanafunzi, na ukizingatia ni shule ambayo ni ya private.
Ili kusaidia kupunguza changamoto shuleni hapo, wanafunzi waliowahi kusoma katika shule hiyo wamejikusanya kwa kutumia mitandao ya kijamii na kuamua kuisaidia shule yao kama ambavyo wanaeleza hapa.
Sisi tulianzisha umoja huu wa Ujiji wa wana Ujiji Sekondari, tulitumia mitandao ya jamii, na sisi tunataka tuwe mfano kwa Watanzania na nje ya dunia kwamba mitandao ya kijamii inaweza ikawa fursa ya watu kufanya mazuri na ikatoa taswira mbovu ya watu wanajua mitandao ya jamii ni kuchafuana, kutumiana picha za ngono na nini.
Ni kwamba tulisoma katika changamoto kipindi chetu cha nyuma. Kuna baadhi ya vitu vilikuwa hakuna miaka hiyo, maabara wala kompyuta wala nini, kuna mambo mengi yalikuwa hakuna. Kwa hiyo tulipoona kwamba sasa hivi tumefikia hatua hii na dunia imekuwa kama kijiji, tukaona kwa nini tusiwasaidie watoto wetu, wadogo zetu wanaokuja nyuma ili waweze kwenda na wakati.
Miongoni mwa walimu waliowahi kufundisha Ujiji Sekondari ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako, ambaye anatoa wito kwa watu wenye nafasi mbalimbali kukumbuka shule walizosoma.
Watu ambao wamepita katika sekta ya elimu wakapata mafanikio, wakumbuke walikotoka kwa namna moja au nyingine, waweze kuweka mazingira ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi, ili wadogo zao au watoto wao au ndugu zao au Watanzania wengine na wenyewe waweze kunufaika, ili na wenyewe siku moja waweze kufika pale pazuri ambako wao kupitia elimu wameweza kufika.
Umoja huo umelenga kuikarabati shule ya sekondari Ujiji na kumalizia ujenzi wa vyumba vya madarasa ambao ulikwama kwa muda mrefu sasa, huku kukiwa na uhaba wa vyumba vya madarasa. Na taarifa hii inatufikisha mwisho wa Habari Tanzania na kutupa fursa moja kwa moja ya kushuhudia jicho la mwewe limeruka katika maeneo ya wapi.
Hebu ona shughuli hiyo. Umeona eh? Mtazamaji, hii ni Mbagala, eneo la Mbande hapa, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mwewe anashuhudia muujiza huu. Ndugu zangu, mwewe haoni uvunjifu wa sheria za usalama barabarani tu hapo, anaona mpaka kaburi lake. Ndiyo, sheria inazikwa hapa. Wahusika mko wapi? Mwewe anauliza. Maafisa usalama barabarani, chonde, msiishie kuhamasisha tu. Zungukeni, zungukeni nje ya jiji huku, mambo ndio yako hivi. Watu wanatumia barabara wanavyotaka tu, ni hatari mno. Muone dereva huyo, hata kofia ngumu ya kumkinga majeraha ikitokea la kutokea hana, anapiga chombo tu bila wasiwasi. Tazama vile, kulia haoni, kushoto haoni, haoni tena kinachofuata nyuma yake, anapiga indiketa tu mwenyewe na kuzikanyaga gia. Hali mbaya chombo, magurudumu taabani yamelemewa. Tazama vile. Kazi kazi ndiyo, lakini kwa bei gani hatari hii? Wahusika wa usalama barabarani, adhabu kali kwa madereva kama huyu ni muhimu kuchukuliwa ili iwe fundisho na kwa wengine wanaopuuza sheria za usalama barabarani. Kwa leo ni hilo tu, mwewe ameona, amewaonesha. Kazi kwenu wahusika.
Haya, mwewe kazi yake kuonyesha tu. Punde nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.